Punguza lawama. Instead, ongeza shukurani. Mwambie Mungu, wewe uliyenipa hii kazi, najua utanipa kazi nyingine nzuri zaidi. Wewe uliyenipa hii biashara, najua imeondoka sasa, ila utanipa biashara kubwa zaidi. Si kila majaribu yanayokuja kwako ni changamoto. Majaribu mengine yanakuja kama daraja. Sasa wewe daraja linakuja kwako, unaanza kucomplain, utavuka saa ngapi? Hmm? Utavuka saa ngapi kutoka kwenye hilo eneo moja kwenda eneo jingine? So tupunguze manunguniko. Wana wa Israeli walitolewa kwa Farao kule, Mungu akawavusha mpaka ile bahari ya Shamu, lakini hawakuangalia kwamba walitoka kwenye ile bahari ya Shamu wakavushwa, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia, lakini still walikuwa na complain. Umeona kilichowakost? Walishindwa kufika kwenye nchi ya ahadi. Ndivyo ilivyo na maisha yetu leo. Mungu amekutoa huko, leo umefukuzwa kazi, unashindwa kukumbuka way back, Mungu amekupitisha mangapi, Mungu amekutoa wapi. Kwa hiyo shukurani ni kuonyesha kwamba